Kwa niaba ya kanisa barani Afrika na visiwani, ninakupa pongezi na ninakutakia kila la heri kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 10 ya utume wako wa Mtume Petro. Katika kipindi cha kuanzia tarehe 11 Machi 2023 hadi 19 Machi 2023, sherehe mbalimbali za kiliturujia zinafanyika katika pembe zote za bara la Afrika na visiwa vyake kwa ajili ya shukurani kwa Mungu kwa zawadi ya upapa wako na pia kama njia ya kufanya upya ufuasi wetu wa mafundisho ya askofu wa Roma na mapenzi yetu kwa Papa Fransisko. Ndivyo ameanza kuandika Kardinali Fridolin Ambongo, rais wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa Afrika na Madagaskar, SECAM, na askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Kinshasa, DRC. Kwa hiyo akiendelea na matashi mema hayo, Kardinali Ambongo anaandika: Baba Mtakatifu, miaka 10 ya upapa wako imeadhimishwa na umakini wako wa kipekee kwa wale waliopendelewa na Bwana Yesu Kristo, kama vile maskini, wahamiaji, wakimbizi na wale wote wanaoishi katika pembezoni mwa maisha na huwepo. Na hapa umewagusa kwa mkono wa moyo mabilioni wa Afrika wanaoishi katika hali hizi zenye changamoto. Ukijidhihirisha kuwa mtume wa huruma ya Mungu, ulitangaza jubilei ya ajabu kwa ajili ya matumaini ya kuona uso wa kanisa linalovumbua tena matumbo ya huruma na kwenda kukutana na majeruhi wengi wanaohitaji kusikilizwa, kueleweka na kupendwa. Katika miaka hii 10 tumeona maendeleo ya chaguo la kimisionari ambalo kwa kubadilisha kila kitu hufanya desturi, lugha na muundo wote wa kikanisa kuwa njia ya uinjilishaji wa ulimwengu wa sasa badala ya njia ya kujilinda, amefafanua Kardinali Ambongo. Vilevile anaandika, hii ni miaka 10 ya uongozi wa kinabii na utumishi unaovuka mipaka ya kanisa Katoliki na majadiliano na dunia nzima. Ikiwa tunataka dunia yenye udugu zaidi, ni lazima tuelimishe vizazi vipya ili kutambua, kuwathamini na kuwapenda watu wote bila kujali ukaribu wao wa kimwili, bila kujali mahali walipo duniani ambapo kila mmoja alizaliwa au anaishi. Kwa hiyo ikolojia ya binadamu haiwezi kutenganishwa na dhana ya manufaa ya wote, kanuni ambayo ina jukumu kuu na la kuunganisha katika maadili ya kijamii. Kwa kuongezea, Kardinali Ambongo ameandika, Baba Mtakatifu, katika miaka hii 10 Afrika imekuwa na furaha ya kukukaribisha mara 4. Bara linakushukuru sana kwa kuja kwetu kama mwanahija wa matumaini na kusali pamoja nasi kwa ajili ya amani, haki na upatanisho, na kutusaidia kupaza sauti zetu kwa ajili ya uhuru wetu wa kiuchumi. Na kwa kuhitimisha, Kardinali Ambongo anasema, Baba Mtakatifu, kanisa barani Afrika linakuombea afya yako na huduma yako. Tunakupongeza Baba Mtakatifu. Kanisa linalotoka na kuchukua hatua kwa sababu lilikuwa la kwanza kupata mpango wa Bwana na lilitanguliwa kwa upendo. Miaka 10 baada ya uchaguzi wa Jorge Mario Bergoglio mnamo Machi 13, 2013, inafaa kurudi kwenye mambo muhimu. Yafaa tukumbuke kile ambacho Papa Fransisko mwenyewe anaendelea kupendekeza na kushuhudia: uso wa kanisa ambalo tunasoma katika waraka wa Evangelii Gaudium. Linajua jinsi ya kuchukua hatua ya kwanza, linajua jinsi ya kuchukua hatua bila uoga, kuelekea kutafuta walio mbali na kufika njia panda, kualika waliotengwa. Anaishi hamu isiyokwisha ya kutoa huruma, tunda la kupata huruma isiyo na kikomo ya Baba na uwezo wake wa kugawanya. Anachopendekeza Papa Fransisko ni uso wa jumuiya za Kikristo zilizo huru kutokana na janga la kujirejea binafsi, wakifahamu kuwa ni wamisionari wa kweli pale tu wanapoakisi mwanga wa Bwana wao bila kujiona kuwa chanzo cha nuru. Jumuiya ambazo hazitumii mbinu za uuzaji na kugeuza watu imani na ziko huru kutokana na tamaa mbaya ya wale wanaotamani Ukristo ambao haupo tena. Jumuiya ya wenye dhambi waliosamehewa, kukumbuka ufafanuzi ambao askofu wa Roma anajitolea yeye mwenyewe na ambaye akiendelea kupata huruma ya Mungu isiyo na kikomo anairudisha kwa wengine. Ni neno la huruma ambalo linatoa muhtasari bora wa mafundisho ya Papa Fransisko anapoingia katika mwongo huu wa upapa wake. Huruma ni kama ujumbe muhimu wa Yesu katika Injili, kama ufahamu wa kupendwa na kuinuliwa kila mara baada ya kila anguko. Huduma ni kama ufunguo wa dhamira ya mabadiliko ya enzi yetu. Jumuiya ya wainjilishaji, tunasoma tena katika Evangelii Gaudium, inajiweka yenyewe kwa njia ya matendo na ishara katika maisha ya kila siku ya wengine, kufupisha umbali, kujishusha hadi kiwango cha kudhalilishwa ikiwa ni lazima, na kuchukua maisha ya mwanadamu, kugusa mwili wa Kristo unaoteseka katika watu. Ni jumuiya iliyo tayari kukaribisha, kusikiliza na kusindikiza, yaani kujihusisha kama Yesu alivyofanya na wanafunzi wake, akipiga magoti na kuwaosha miguu. Jumuiya ya subira ambayo haihitaji maadui kupata uthabiti wake, lakini hutunza nafaka bila kupoteza amani kwa sababu ya magugu. Papa Fransisko alishuhudia ujumbe huu katika miaka 10 ya kwanza ya utumishi wake, akijumuisha maneno ambayo yeye mwenyewe alitamka akiwa bado kardinali katika hotuba yake fupi katika baraza la makardinali kabla ya mkutano mkuu wa uchaguzi, ambapo alisema: tukimfikiria Papa ajaye, kuna haja ya mtu ambaye kutokana na kutafakari na kumwabudu Yesu Kristo alisaidia kanisa kujitoa lenyewe kuelekea pembezoni mwa wanadamu ili liwe mama mwenye kuzaa matunda kwa furaha tamu na ya kufariji ya uinjilishaji.